Haleluya. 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 Niseme Mungu akubariki sana. Kinasema chakula cha mashujaa. Yesu asifiwe sana. Chakula cha mashujaa. Wote hivi vipengele vyote vinaunda hili somo la ufahamu wa kiroho. Yesu asifiwe sana. Zaburi sura 78 mstari wa 25. Zaburi sura 78 mstari wa 25 ndio andiko kuu. Ila tutaanza mstari wa 24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Tarudia mstari wa 24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mstari wa 25 anasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Yesu asifiwe sana. Mstari wa 25 kwenye msingi wetu wa somo, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Yesu asifiwe sana. Leo tutaenda kujifunza somo la chakula cha mashujaa, mstari huo tutaenda kusimamia. Sasa tunatamani kuwa vizuri kiroho, lakini kuna vitu tunaviacha ambavyo ndio msingi wa kiroho chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kuita kama mafiga, najua huko tunapika kwenye kuni, mafiga yanakuwa matatu. Yale mafiga yakiwa matatu yanafanya kazi, ila yakiwa mawili huwezi kutenga sufuria, likiwa moja huwezi kuinjika sufuria. Yesu asifiwe sana. Na kama ulikuwa umeyaweka vibaya yale mafiga matatu, ukawa umetenga labda maji kwenye sufuria, chini umechochea moto wa kutosha ili maji yapate moto. Ikitokea lile figa moja limeanguka, figa moja wapo limeanguka, maji sio kwamba yatapaa yataenda kutua kule, yatamwagikia pale pale ambapo yapo. Yesu asifiwe sana. Yakimwagikia pale ambapo yapo, hata kama maji yalikuwa yamechemka namna gani, moto unazima, japokuwa maji yalikuwa ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Yaani maji yamechochewa, yamekuwa ya moto, lakini yanauzima moto. Yesu asifiwe sana. Na hata kama yalikuwa hajachemka ndio yanaanza, yalikuwa ya baridi, moto umekuwa mkali, lakini ndio yanaanza anza, yakimwagika yanazima moto vile vile. Yesu asifiwe sana. Ukichukua kuni mbichi ukikoka zinakataa kuwaka. Yesu asifiwe sana. Lakini kuni mbichi ndio zinazotumika kuchoma mkaa. Wengine wanatumia kavu. Kuna mti mmoja unaitwa mkwe, sijui uko upo. Mkwe ule moto wake, mkaa wake ukitoka, ukiweka kwenye upepo unarusha cheche hivi namna hii. Afu hauishi haraka. Yesu asifiwe sana. Mafiga matatu. Figa la kwanza ni maombi kwa mtu aliyeokoka. Maana namaanisha chakula cha kwanza cha mtu aliyeokoka ni maombi. Chakula cha pili ni neno la Mungu. Chakula cha tatu ni imani. Yesu asifiwe sana. Saidie kusema amina tena. Saidie kusema amina tena. Tunaanza na chakula cha kwanza, maombi. Lazima nianze na maombi kwa sababu watu wanakataa maombi. Kitangaza mtu anaanza kusema huyu hana palizi huyu. Kila siku tufunge, njaa nimekamata vizuri, nitapalilia kweli? Na wengine wakiwa kwenye maombi anapalilia mistari kadhaa, anasema nipo maombi bwana, nisijichoshe. Maombi ni chakula cha kwanza. Mtu wa kwanza mwenye sifa kubwa ya maombi, Musa. Yeye Bwana hajawahi bishana na mwanadamu kuhusu maombi. Alikuwa akitoka anapanda zake mlimani. Anaweza kukaa hata siku tatu huko anasemezana na Mungu. Mpaka inafika hatua Haruni na Miriam wanaanza sasa kuona wivu. Wanasema huyo Mungu anazungumza na wewe tu. Yaani kwamba wao watu, yaani Mungu anamuona Musa kama mtu mtakatifu kuliko wengine. Sasa wale wakaingiwa na wivu wakaanza kujadili pembeni. Kilichowapata, Miriam alikula ukoma na safari ikaahirishwa kwa siku 3. Hapo akafungwa nje kama adhabu. Baada ya hapo wanarudi wanamwambia Musa, nendaga wewe kazungumze na Mungu, sisi hatutaki.
Hayo mambo hatuyawezi. Yesu asifiwe sana. Utaandika Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Yohana 14, 13 na 14. Maombi huisha kiroho cha mtu na kumpa nguvu ya mapambano. Maombi huisha kiroho cha mtu na kumpa nguvu ya mapambano. Ila tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na 31. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yesu asifiwe sana. Mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31 anasema bali wao wamngojao Bwana. Hajasema wale vijana walikuwa wamechoka pale juu, ila amesema wao, ina maana ni wote. Yesu asifiwe sana. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yanatupa nguvu ya kupambana kiroho, lakini haya maombi unaweza sio kwenye vita, yanakupa kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri, kuwa na kiroho ambacho kimekakamaa vizuri, kiroho ambacho kipo imara vizuri, kinauisha kiroho cha mtu. Mtu wa maombi akipita kona yoyote ile, anaona vitu rohoni. Kuna wakati anaweza kawa anaenda hivi, ila kwa sababu ni mtu wa maombi, Mungu anamwambia usipite hapa, geuka, pita huku. Mtu wa maombi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anapenda sana kupambana na watu wanaoomba. Ndio maana jana nikasema ukiona toka umeokoka mpaka sasa haujawahi kupitia jambo lolote, haujaokoka. Yesu asifiwe sana. Saidie kusema amina tena. Saidie kusema amina tena. Kwa hiyo chakula cha kwanza ni maombi, lazima uombe. Unaombaje? Utajua mwenyewe. Utafunga. Alafu kuna zana moja watu wanafikiri kuomba ni masaa 12 tu ndio mfungo. Lakini unapoamua kusema kuanzia saa 1 mpaka saa 3 sile utakuwa kanisani, naomba, umefunga. Yesu asifiwe sana. Yaani tuache kukariri kwamba anaingia siku 5 ndio huyo muombaji. Tuache kukariri hivyo vitu. Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Lakini mtu nikamwambia mkesha, anajua ni masaa 12, masaa 24, anajua ni masaa 6, yaani saa 1 mpaka saa 6 usiku yapo ndo amekesha. Lakini Yesu alisema hata saa moja. Tafsiri nini? Chochote kile unachokipanga, unapoweka makubaliano na Mungu, kinakuwa kimerekodiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Mungu. Kikirekodiwa, ukikifanya kwa kumaanisha, umetimiza andiko. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni kitu cha kwanza, yaani hatuwezi kukwepa. Wewe unataka kuwa vizuri kiroho, unataka kufanikiwa, lazima uombe, lazima uombe. Muombaji hasubiri kutangaziwa maombi ya jimbo, ya kina mama, ya kanda, sijui ya taifa, au idara ya mama atakuwa na maombi wiki nzima, anaenda anaponea humo humo. Na wengine yale yale yaliyotangazwa bado hafanyi kwa uaminifu. Utagundua kwamba kwenye maombi, mtu wa maombi hahitaji kutangaziwa. Yaani kama ametangaza kwamba tutakuwa na siku 3 za maombi, Ijumaa au tuanzie labda Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, wamama wote tutakuwa kanisani. Yeye anaanza Jumatatu. Huyo ndio mtu wa maombi. Anaweza sije kukesha hapa, ila anakesha nyumbani kwake, anaomba. Anaomba, anaanza, Mungu tuna maombi kuanzia Jumatano. Mimi nayaweka hayo maombi mbele za Bwana. Huyo ndio muombaji. Yaani anayaandaa maombi ndani ya maombi. Yesu asifiwe sana. Muombaji.
Mtu huyo sio wa kawaida kama unavyodhania. Tutamtazama kawaida na waombaji hawaonekani. Ukiona unafunga kujionyesha, wewe sio muombaji. Haonekani kabisa. Tena hautawazania. Ila wachawi wanawafahamu waombaji. Mtu wa maombi haingiliki, hasemeki, hajaribiki, hashindwi. Yaani ninaposema hashindwi kiroho na kimwili, hashindwi. Kwa sababu mtu wa maombi mambo yake yote ya kimwili anatengeneza rohoni. Jambo linalotengenezwa rohoni, mwilini likija haligusiki. Rohoni likitengenezwa, linatengenezwa sio na yeye mwenye kazi amelitengeneza, mwenye kuumba ameumba. Ndio maana mtu akiingia maombi akisema, Mungu naomba unipe usafiri, ukinipa usafiri nitakutumikia. Mungu akaona kiwango cha uaminifu ambacho yule mtu yuko nacho, ule usafiri hautasikia umepata ajali hata siku moja, hapo hauchakai, maana haujaletwa kawaida, umeletwa kwenye maombi, chakula cha shujaa. Yesu asifiwe sana. Saidie kusema amina tena. Wewe kimbia sana maombi, utabaki hapo hapo ambapo upo. Alafu wanaokimbia maombi ndio wanaosema siku hizi kanisani hata siwaelewi. Sio wanahisi sisi ni roho. Wanajua kuongea sana watu ambao hawapendi kufunga. Yesu asifiwe sana. Wewe nikazie macho tu. Mimi nishasema Jumapili hapa shule naondoka zangu. Mimi nakuja kuleta ambacho nimetumwa, full stop. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yanamfanya mtu anapaa juu kwa mbawa kama tai. Wewe kumbe sifa za tai. Tai anakuwa juu kilomita 100 juu. Alafu ndo anawinda kilomita 100 juu, sio chache. Sio mita, kilomita. Anakuwa anafanya windo kilomita 100 juu. Na macho ya tai yana lenzi ndefu. Ana uwezo wa kuona kiumbe kidogo chini kinachokimbia. Mtu wa maombi anaona mbali kabla hujaona. Naona mtu wa maombi anaweza kuomba Januari akajua kabisa huu mwaka nitatumika pale, nitafanya shughuli fulani na kanisa litakuwa lina semina ngapi, anajua. Mtu wa maombi anajua kabisa ninapotoka ni wapi, ninapokwenda ni wapi. Macho yameona mbali kwenye maombi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwamba huyo tai ana makucha marefu yanayomsaidia kunyakua windo lake. Mtu wa maombi ana makucha marefu ambayo yanamsaidia kuondoa vitakataka vidogo vidogo, magonjwa. Mtu unauma malaria tu, nataka Fanta orange, nataka ubwabwa. Wazee wanasema siaikana mtama. Wow. Nimepatia kie kidogo eti. Yaani ukimpelekea kwa nitajaribu kula. Siaikana mtama. Hakataji mgonjwa. Yesu asifiwe sana. Kaka ubwabwa kama maharage yenye nazi na imuku. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa maombi makucha yake yalivyokuwa marefu, magonjwa yamkuti, linaweza likamkuta akazidiwa, tukamwona kanisani anaomba. Huyo ni mtu wa maombi. Yaani malaria kwake si kitu. Ndio tafsiri ya makucha marefu. Hasumbuliwi na vitakataka vidogo vidogo. Mafua. Naomba mafua mpaka nyumba, mchungaji, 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 nitafariki, unakufa, unaondoka. Si umesema nafariki, unakufa. Mtu wa maombi anasema nimekutambua ni shetani, toka, nimemaliza. Tena akiumwa zaidi anasema ngoja nikaponee madhabahuni, nione kama Mungu atakubali nifie madhabahuni. Mtu wa maombi. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo anaona mbali, ana makucha marefu. Yesu asifiwe sana. Alafu ndio ndege pekee anayepaa juu zaidi ya ndege wote. Maana yake nini? Mtu wa maombi anaonekana, kuna mafanikio ya kiroho yanapaa juu. Kiroho anakuwa juu kuliko mtu yeyote, mtu wa maombi. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo hawezekani, yaani ni yule ambaye wanaitaka shindikana. Shetani amejaribu, Ameshindwa, anajaribu na anaendelea kumjaribu. Shetani hachokaji, sisi ndio tunachoka, ila shetani hachoki. Anakuja leo na 7, akiona hapa ameshindikana anakuja na 15, maana sio 14. Anasema na yule mmoja anaenda kuita wenzake 7, hapo anamalizia wabaya kuliko yeye. Maanake 7 wale jumlisha yeye, yeye ubaya wake ni mdogo, ongeza wale wabaya kuliko yeye, wanakujia. Wakishindwa wale 15 wanaenda kuita wenzao 7 7, 7 mara 15. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utagundua kuna wakati Mungu anaachilia muujiza kwa mtu. Mtu anaokolewa, alafu anarudi dhambini, kuja kumkomboa huyo mtu ni shughuli kazi isiyowezekana. Maana kuna 7 kuliko yule wa kwanza wamerudi. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo hutuongezea nguvu za kufikia ushujaa wetu maombi. Hutupa kumiliki vitu vya rohoni. Hiyo ni kazi ya pili. Tunamiliki vitu vya rohoni. Vya rohoni vyote tunavimiliki. Tunamiliki anga, tunamiliki. Kuna ardhi ukikanyaga wanasema mizimu. Ardhi ina mizimu mikali. Unakuta chifu ameweka sheria kwenye kijiji kwamba asionekane mtu anafanya jambo fulani, na watu wametii, mizimu mikali. Lakini mtu wa maombi yeye hata aelewe. Danieli anafika nchi ya ugeni, anamkuta mfalme anasema kwamba hapa sisi bwana hatufanyagi maombi, ufalme umekataa, maakida wameagiza. Yeye anachokifanya pamoja kwamba wamekataza, anafungua madirisha kuelekea walipo, hapo anaanza kuomba. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Yaani hiyo mizimu ni kwa wao, sio kwa mtu wa maombi. Anamiliki vya rohoni. Ndio maana ana mamlaka ya kupingana na mambo ya kidunia. Hata kama kuna mizimu mikali, yeye ana uwezo wa kuharibu. Mtu wa maombi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Chakula cha pili, neno. Neno, Wakolosai 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, lakini hapo tulipofika na tuenende. Hii ni Wafilipi, Wakolosai 3:16. Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Yesu asifiwe sana. Neno. Neno ni chakula cha pili. Ukianza kutoa kazi za neno, neno linakupa imani. Imani inakusaidia kuomba. Ndio maana nikwambia haya ni mapiga matatu yanafanya kazi. Neno linakupa imani, imani inakupeleka kuomba. Huwezi kuomba usiyemwamini. Lazima uamini ndipo umuombe. Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani. Lakini imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo utagundua kuna mambo matatu yote, ukiliacha moja tu, maji yamemwagikia moto, umesema. Hakuna mtu wa maombi ambaye hasomi neno. Hakuna mtu mwenye neno anayekosa imani. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo kanisa la Wakolosai, Paulo analiagiza neno la Bwana likae kwa wingi ndani, yaani sio tu neno, likae kwa wingi. Yaani kwamba kila siku endapo kwa Bwana uwe na andiko lako jipya ambalo litakupa mwangaza wa siku yako. Huyo ndio mtu wa neno. Sasa watu neno ni mpaka Jumapili na Biblia anaipiga po vumbi hilo ni ngundi shit. Afu anawahi kanisani. Na kanisani sio amewahi, amechelewa, sasa inabidi akimbie. Hamna neno. Biblia imekuwa kama kitabu. Yaani unakuta mtu ana Biblia yatoka mwaka 2018. Haisomwi, bado mpya. Husomi neno. Ndio maana unakuloga kila siku. Ndio Unaona unalala bila amani. Wengine hawalali kabisa. Huna neno. Mwenye neno ana imani, mwenye imani ana maombi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hutupa uvumilivu na ustahimilivu. Hilo ndio neno, kazi ya kwanza. Inatupa uvumilivu na kustahimili. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Andika maandiko haya. Timotheo wa kwanza 4:8. Kazi ya pili ya neno hutupa kutokata tamaa. Tafsiri nyepesi, hutupa uvumilivu kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Hilo ndio neno. Kuna nyakati unaweza ukapitia ukasoma Biblia tu ukaona unayo sababu ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu inafika hatua hawaoni umuhimu wa kuishi. Ila unaposoma neno sema Bwana umesema sitakufa bali nitaishi. Neno liko kwa wingi. Na maisha ambayo tuko nayo sasa hayamhitaji mtu aliyeokoka afarijiwe na mtu mwingine. Hata kama umepitia changamoto kubwa namna gani. Yaani maisha ya sasa hivi sio sawa na ya zamani. Ya sasa hivi yanakutaka wewe ikiwezekana ndio uende ukafariji wengine. Lakini kanuni ya kwanza, hakikisha una uwezo wa kujifariji mwenyewe. Maana mbinguni utaenda mwenyewe na taji utachukua mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo nakuhitaji uwe na uwezo wa kustahimili peke yako, wa kuweza kupambana na hilo jaribu peke yako. Changamoto ndiyo moto umepamba, hauelewi unaanzaje, unatokea wapi. Soma neno, funga, ongeza imani, utatoboa. Imeshindikana basi. Unajua maisha nikianza kufundisha somo la maisha tutoboe. Lakini maisha nakupa mfano, ni mlima mmoja mrefu sana ambao hatujui kilele kiko wapi. Tunapanda tu. Katikati ya mlima tunapopanda kuna mawe, mengine yanashuka, mengine yameganda. Kuna wanyama wadogo wadogo, wengine wakali, wengine wapole. Hayo ndio maisha ambayo tuko nayo. Kuna miti, msitu mnene, vichaka vidogo vidogo. Kuna nyoka, wadudu wakali na wapole. Lakini kuna miiba tunaikanyaga. Unaweza kuwa una kiatu kizuri, lakini kuna miiba nyingine haiko chini, iko pembeni. Unatakiwa uvuke. Nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia ukiwa kwenye maisha yako usipende kufarijiwa sana na mtu, kwa sababu walokole wa siku hizi ni wanafiki hatari. Ukienda anakuambia Mungu akutie nguvu, atakushindia. Kitoka anasema naye yule atakuwa ametenda dhambi. Ndio walokole ambao tuko nao. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imba tenzi, umemaliza tenzi piga sifa, umemaliza sifa abudu, ukiabudu omba, omba, ongeza kusoma neno, utakuwa vizuri tu. Kusikia tunaweza, kutenda tunashindwa. Paulo anasema lile nilipendalo silitendi, ila lile nisilolipenda ndo nalolitenda. Ayubu anasema unataka mema yatupate, mabaya yampate nani? Yaliumbwa kwa ajili ya nani? Yesu alitemwa mate. Wewe umesema kidogo umezila huduma. Alikataliwa. Biblia inaniambia na alikuja kwa waliokuwa wangu, wamenikataa. Nikawageukia mataifa wasiostahili. Ndio neema ambayo tuko nayo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati wao waache waseme, wewe ongeza maombi. Wamekusema ongeza maombi, hawajakusema ongeza maombi. Unatukanwa, ongeza maombi. Hautukani, ongeza maombi mara mbili. Biblia inaniambia wakati wa amani ndipo dhoruba inapokuja. Kuna wakati unaona sasa nina amani, maisha nimeyapatia, ujue kuna kitu kinakuja. Huwezi ukasema nipo kwenye tabu kama haukuwa kwenye amani. Lazima ulikuwa kwenye amani. Huwezi kusema nimeporomoka kiuchumi, lazima ulikuwa umefanikiwa. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Jitie moyo, jitie nguvu, panda mlima maisha mpaka mwisho. Pale juu, pale juu. Hatujui utafika lini, anajua Bwana. Utafika juu, ukifika juu kuna mlima una kanuni. Hamna mlima ambao hauna slope. Kwenye slope ikifika, waliokucheka wote wataona aibu. Yesu asifiwe sana. Kwa Jitie moyo mwenyewe, kwa sababu ukifika kwenye slope mwanadamu ana kanuni ya ajabu sana. Anaweza kuwa alikusema wakati unapitia magumu, utakapofanikiwa anasema nalimwombea yule mtu hapo haji kunishukuru. Huyo ndo mwanadamu. Yaani wakati unapitia magumu alikuwa kwanza kukutangaza, unapitia aibu alikuwa kwanza kutangaza, lakini umeanza kufanikiwa, umevumilia mpaka mwisho, anasema na nimsaidia kwenye maombi, muda mwingine nilimpelekea mpaka chakula, hajaja kunishukuru. Wewe kushukuriwa ni wewe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakuongezea ujasiri. Na Elia anaamua kuwa jasiri peke yake, anawapa kazi, afu anakaa pembeni, anawaambia sasa, iteni huyo Mungu wenu, moto ushuke ulambe sadaka, moto ushuke ulambe sadaka. Wameita, wameita, ita na wewe ita. Akawarudia akamwambia, labda amesafiri, iteni tena. Ana imani na Mungu wake, anamjua anayemtumikia, ndio maana anampa kazi, anamtaabisha. Wameita, wameshinda, anakuja anarejea, anamwambia labda mumwamshe, amelala usingizini. Pale ndo akaamua achukue nyembe, wanajichana sasa, labda damu zikimwagika kwa maumivu Mungu atashuka. Shuka. Hakushuka. Anaamua peke yake yeye binafsi, anasema sasa nyinyi mliweka sadaka, mimi nawaongezea, leta maji mapipa 4, mwaga hapa, yaani loe, moto hauwaki kwenye maji hata siku moja. Anasema wakaleta wakamwaga, akasema ongezee, wakaongeza, akasema maji yakaizunguka sadaka. Alafu yeye hakutumia muda mrefu, kama alivyoambia kwamba sijui ombeni labda amesafiri, alisema na ijulikane, na ijulikane. Yaani ile sio maombi, ile ni imani ilitembea pale, na ijulikane, full stop. Upo Mungu wa Israeli. Moto ukashuka, ukalamba sadaka, tembea na kunywa mpaka maji pakawa pakavu. Alafu akasema kamateni hao wachinje wote, hawastahili kuwepo. Imani inakupa kiwango kikubwa cha kiroho, alafu na ujasiri ndani mwako. Mtu mwenye imani hagusiki kirahisi, hambadilishi. Imani sasa hivi inayumbishwa yumbishwa, unafundishwa kule. Ndio maana jana nikasema wewe kondoo sio mbuzi. Kama ni kondoo tulia kwa babako. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulia, wewe sio mbuzi, wewe ni kondoo. Tulia kwa baba yako. Unaonja kule kande kule ubwabwa, utavimbiwa. Tulia kwa baba yako, anakujua. Mungu alikuleta akiwa anajua atakufundishaje kwa jinsi ulivyo. Unapoenda kuonja kule hakujui, anakupa matango pori, vingamba anakupa magimbi, anakupa afu wakati mmoja na kapilipili anakuongezea, vingine amechanganya na ulasi. Na wewe twende kazi, wewe si mlafi. Nabii amekuja tu kazi, sijui mtume amekuja, twende kazi, yatakushinda. Yesu asifiwe sana. Una mchungaji fulani amefanya mkutano, amepona, hayakuhusu. Tulia, kula chakula cha baba yako. Hata Yesu alikaa miguuni pa Mungu, anapaa mbinguni, anakuambia narudi, kazi uliyonipa nimemaliza, nirejeshe utukufu baba yake. Alikuwa anaweza kusema Mungu nipe muda nisabei sabei duniani, ni walau ni wanyanyase wale Pilato, Herode walioambia kwamba nisulubiwe, lakini alisema muda umekwisha, kazi ulionipa nimeimaliza, nirudishie utukufu kwa baba yake. Akaenda kwa wanafunzi wake, alipowatokea akawaambia, amani nawachieni, narudi kwa baba yangu, naenda kuandalia makao. Hapo nilipo muwepo,
Amen.
alipo baba yako uwepo. Yesu asifiwe sana. Watu Ikulu mmenielewa? Alipo baba yako uwepo. Mungu alikabidhi hapo, hakukurupuka, alikuwa na kusudi, akataka alipo baba yako na wewe uwepo. Yesu asifiwe sana. Tulia, kiwango chako cha imani kiwe thabiti.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Saidie kusema amina tena. Ufunuo sura ya pili 8 mpaka 12. Isaya sura ya 65 13 mpaka 14. Kitabu cha kwanza Ufunuo sura ya pili 8 mpaka 12. Kitabu cha pili Isaya 65 13 mpaka 14. Hapo nilikuwa nakupa vyakula unavyotakiwa kula kama mtu uliokoka. Vyakula vya kiroho. Wewe kazana kumwamini mwinjilisti. Siku akianguka utasikia Yesu. Hata yule imani yako ilikuwa kwa mtu. Sasa inasema amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Mchungaji ni mwanadamu, katibu ni mwanadamu, mwinjilisti ni mwanadamu. Kwa hiyo unamwamini sana nabii kuliko Mungu. Unamwamini sana mchungaji kuliko mwenye kazi ya uchungaji. Hautatoboa. Ndio maana umebaki hapo. Yesu asifiwe sana. Sifa za shujaa wa kweli. Yaani huyu tutamwona kabisa huyu ni shujaa wa kweli. Sifa ya kwanza anasema yupo hai na anaishi kishujaa. Yuko hai anaishi kishujaa. Marko 16:6 unaandika tu. Marko 16:6. Shujaa wa kwanza mwenye kudhihirisha ushujaa wake mbele ya ulimwengu wote ni Yesu Kristo. Yesu asifiwe sana. Saidie kusema amina tena. Saidie kusema amina tena. Alafu mwambie jirani yako usinune sasa. Mwambie usinune sasa. Usipoe sasa. Unatengenezwa uwe shujaa. Alafu nisikilize. Yesu asifiwe sana. Shujaa wa kwanza alikuwa ni Yesu. Alidhihirishaje ushujaa wake? Alipoendea msalaba, afu wale wawili kulia na kushoto ambao aliangikwa nao walipokufa hawakuinuka, peke yake akainuka. Shujaa. Shujaa wa msalaba. Wote walikuwa wanakosea kipindi kile kwa sheria za Kiyahudi, wakiangikwa, wakifa, makaburi yao mpaka leo yapo. Tulikuwa na baba yetu Moses Kulola, alipokufa alikufa lote, kaburi lipo. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ila shujaa namba moja Yesu alipokufa alitoka. Hapo kaburi liko wazi mpaka leo. Hiyo ndio shujaa namba moja. Kwa hiyo shujaa yuko hai. Narudi kwako. Ili uwe shujaa, uwe hai kwenye maombi, uwe hai kwenye neno la Mungu, uwe hai kwenye kazi ya Mungu. Kuwa hai, usiwe mfu. Yesu asifiwe sana. Swala umepewa uzima. Mimi nimeweka kanuni moja nikasema, endapo nimefanikiwa kuiona asubuhi, Bwana mwenye kazi yake amejua kabisa kwamba kuna kazi sijaifanya, lazima nikaifanye ndipo nife. Sasa kwa sababu niko hai, kuna kazi sijaifanya. Kama uliko hai, kuna kazi hujaifanya. Aliyemaliza kazi hayupo duniani. Baba yetu Moses Kulola amemaliza kazi, amelala, hajafa. Alafu waliolala katika imani hawafi, wanalala. Mtu ambaye aliishia imani, alikuwa mtu wa maombi, mtu mwenye neno la Mungu, aliyejaa roho ya Mungu. Alipokufa sio kwamba alikufa, alilala. Biblia inaniambia siku ya mwisho makaburi ya watakatifu yatafunuka, maana wataamshwa. Yesu asifiwe sana. Wataamshwa kutoka kwenye kulala, wataamka. Maana sasa ni kwamba tu umri umeenda, wameamua pumzishwe, kazi wamefanya, yaani ni sasa wamelala, tuwaamshe waende wakalisi ufalme. Alafu miili hii tutaiacha, tutavikwa miili mipya. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unahangaika na mwili, unajipamba, jipambe sana. Unaacha madhabahu ya Bwana, unajipamba mwili wako, kazana sana. Mwili utauacha, fedha utaziacha, magari utayaacha, hela unazozitafuta utaziacha. Ni kweli unahangaikia shamba kwa ajili ya chakula, hatukatai. Ukiiba muda wa Bwana, shamba lako listawi, na utakuwa umefanya kazi bure. Siku ukilala na shamba lako litalala, ndugu watabaki kung'ang'aniana, shamba la kule wapi kule nitachukua mimi, wewe umeshakufa, umeviacha. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Shujaa yuko hai, anajua ni muda wa ibada, anaacha ibada, anakimbia kwenye ibada. Huyo ni shujaa wa imani, hawezi akazubaa. Anajua ni muda wa maombi, halazimishwi. Wengine wanaamka saa 8 usiku, wale ambao wanaamka saa 8 usiku au saa 9, ratiba binafsi ya kuomba, wanaelewa ulimwengu wa kiroho unatendaje kazi. Yesu asifiwe sana. Kuna wakati anaona mbingu zinafunguka. Gideoni anapigwa, yule Stefano anapigwa mawe, anapigwa Imani huyo. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anakwambia sioni mawe, naona mbingu zinafunguka. Hapa anamaliza anasema na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mpaka anakufa anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Kama hujui kusamehe, wewe bado hujaokoka. Wamenitendea kubwa sana, siwezi kuwasamehe, lazima niombe msamaha. Wakikuomba msamaha watarudisha wakati nyuma. Napenda kunyenyekewa sana eti. Ukiomba msamaha unajisikia giant kwamba umemshinda. Kanuni ya Biblia inasema nikikosea mimi niliokosewa ndio nikamwombe msamaha. Maisha yaendelee. Sehemu nyingine akasema tafuteni sana kuwa na amani na watu wote. Alafu akamaliza na huo utakatifu. Weka kitu hapa. Namchukua pale mwalimu. Unamweka ndani. Kama ngumi unamweka ndani ndani. Unatoka unaenda nyumbani, mtoto amekwaza, amemwaga mboga, afu ndio ilikuwa hiyo hiyo, hauna hela, umekwazika, unamchukua na mtoto unamweka ndani. Kama hapo hapo. Utapasuka. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Utapasuka ndugu yangu, achilia, uwe na amani, mambo yako yaendelee. Anasema wana amani nyingi wanaijua sheria ya Bwana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shujaa yetu yuko hai. Sisi ni watu wa amani, watu wa furaha. Na wewe ukija ibadani ukiona mtu amezubazuba, hajui kucheza, ujue huyo ni mwenyeji wa nchi, achana naye. Wewe ingia kumsifu Bwana, maana amani tele na furaha zipo. Mtumishi jana akasema unadaiwa vikoba, viache nyumbani, utavikuta. Na kweli unavikuta. Sio kama vinaondoka. Unavikuta. Hapo unaingia unajisaulisha kwa muda, ukitoka tena, alo marejesho kama kawaida, kazi inaendelea. Si ndio maisha yalivyopangiwa, ndio kanuni hiyo tumepewa. Twende nayo vikoba, vikoba, vikoba. Ole sasa wewe unashughulikia vikoba, usahau zaka. Yesu asifiwe sana. Hapotezi maono, sifa ya pili, hapotezi maono. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 25. Hapotezi maono, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 25. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Hapotezi maono, sifa ya pili. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweka malengo ya mwaka. Katika malengo ambayo unayaweka, hakikisha la kwanza pale liwe la kimungu. Yesu asifiwe sana. Huyo ndio mtu shujaa anayetambua vizuri na kumjua vizuri Mungu. La kwanza la kimungu, afu haya ya kwako atatimiza baada ya haya ili la kimungu likitimia. Tena unaweza usihangaike nalo kabisa. Ukifanya la kimungu tu, ukitimiza lile la kimungu likikamilika tu, unakuta huko mambo yanajipa yenyewe, majibu yanakuja yenyewe. Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe jinsi Mungu ambapo anataka kufanya kazi yake kwanza kabla ya wale. Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidisha. Ina maana utapewa ulicho nacho afu utazidishwa. Maana kuzidishiwa ni kwamba atakupa unachokihitaji afu anakuzidisha. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Na uwe na kanuni, unapoandika lengo hakikisha linatimia. Ndio maana tunabaki kwenye umaskini. Yaani mtu anaandika lengo, nitanunua gari mwaka huu, nitajenga nyumba mwaka huu, mwaka huu mmoja. Lakini Mungu alipo hapo. Nitasomesha watoto mwaka huu. Kinachokamata lakini nini hapo kati ya hivyo vitatu? Watoto kwanza, someanza shule. Ada, mko ya shule, daftari, kitabu, peni. Kuna mtu anamwambia toka hapa kamwombe mama yako huko. Unamjibu hivyo, hauna hela. Sio kama amekosa, yaani hasira inakuja baada ya kukosa hela. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Panga mipango yako, timiza moja moja, na ukitimiza katika kila lengo mshirikishe Mungu. Sometimes chukua sadaka peleka, mwambie ono la kwanza kununua gari. Bwana, sadaka yangu hii. Hii ni kama limbuko ya kununua gari. Raha ya kuweka malengo ya kiroho, unajua ni kwa nini? Ukianza la kiroho umejihakikishia kuishi pasipo kujua. Yesu asifiwe sana. Yaani una uhakika wa kuishi kwa sababu umeshatanguliza kama chambo. Samaki ataifuata tu.
Ndio sijui nitakufa lini, ndio sijui kama kesho nitaamka. Ila nimwambia Mungu mwaka huu nitahubiri semina. Hata acha nife. Kwa sababu nimeshasema nitafanyaje? Maanake nikifa mtumishi amekufa, semina imekufa. Na Mungu anataka kazi iende mbele. Kwa hiyo atakupa siku za kuishi. Yesu asifiwe sana.
Unataka ushujaa, lazima ukubali gharama. Kubali gharama za kimwili, uwe shujaa wa kiroho. Haleluya. Kusema amina tena. Lazima mwili uteseke. Anasema bora utu wa nje. Tena anasema ujapochakaa utu wa nje, utu wa ndani unafanywa upya. Yaani kwamba unapoonekana nimekonda kwa sababu ya kufunga, rohoni inakuwa vizuri zaidi. Au wachawi na huyo huwa anapita anakufanya kwa sababu rohoni umemweza, japo nje haueleweki. Acha nje wasikuelewe. Na mimi ninachotaka duniani wasinielewe. Wasinielewe. Ninaweza kuimba nitaimba, naweza kuhubiri nitahubiri, naweza kucheza nitacheza. Washindwe kusema huduma yake ni nini, ila najua ninachokifanya. Hatua ya kwanza, ya pili, nikienda kuibuka nimekuacha mbali.
Endelea kuangalia wengine. Waswahili wanasema nimekuachia vumbi. Kuachia vumbi. Kuna watu hapa kila siku wanaloa vumbi. Kuongea wa kwanza, vumbi linakuja hili. Hana adabu huyu. Unapoisema kwaya, unaposema wana praise, unapohangaika kuwarudisha nyuma wanaofanya kazi ya Mungu, ndio vumbi hilo lenyewe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Kuna kijana yeye popote kama funguo inafungua tu.
Hana utukufu. Ama madhabahuni anapita. Ndio sisi umetuficha hatuoni. Mwenye kazi anakuona. Mwenye hesabu ya siku zako anakuona. Simama ulipo. Simama ulipo.
Utapumzika. Na akasema wamepumzika katika Bwana, manake kazi yako imeisha. Tukiimba hiyo tena, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Manake nini? Kazi inapoisha mwili umeisha, umekufa. Mwili huu ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, ndio mwili tuliopewa, sio kwa ajili ya kutafutia mambo ya duniani na mali za duniani.
Hatujapewa hayo, hatujapewa hayo. Ya dunia ni mapambo, mpendwa. Unataka kuwa shujaa, lazima ukubali gharama za ushujaa. Unataka kuwa shujaa, kubali gharama za ushujaa. Unataka kusimama vizuri, ukubali gharama ya maombi. Unataka wachawi kusumbue hata usiku, lazima ukubali, lazima ukubali, lazima ukubali, lazima ukubali mpendwa. Ushujaa sio kitu rahisi.
Mungu anatazama kiu. Biblia inaniambia kwamba Bwana anaposhuka anautazama moyo wa mtu wa ndani. Wala usiniigizie wokovu, hatuigizi mpendwa. Huwezi kutudanganya kwamba mpita mbele unataka kuwa shujaa, kumbe umeona wengi wamepita mbele wewe umepita. Unapoteza muda mpendwa. Shujaa hana hofu wala tu mashaka wala igizi maisha. Kama nyumbani ulikuwa unaigiza maisha, hayo maisha acha mpendwa. Maisha ya igizo ya kiroho. Maisha ya kiroho ni halisi mpendwa. Maisha ya kiroho ni halisi. Ni halisi na Mungu wetu ni halisi.
Unatamani kuwa shujaa.
Unatamani kuwa shujaa. Unatamani kuwa shujaa, tengeneza kile ushujaa. Pita kanuni za kiroho. Hakikisha kuwa vizuri kiroho. Unaweza ukaendelea kuomba hapo hapo. Ipo operation inatembea. Ipo operation inatembea Roho Mtakatifu. Endelea kuomba hapo ulipo. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Unatamani kuwa shujaa, tunaiomba neema ya ushujaa kwa watu wanaopoteza ushujaa wa maombi, ushujaa wa neno la Bwana. Endelea kuomba ulipo hapo, hiyo kiu yako. Biblia inaniambia niite nitakuitikia. Yeremia 33:3. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unatamani kuwa shujaa, mwite Bwana, mwite Bwana. Usimwite mwanadamu, mwite Bwana, mwite Yesu mpendwa. Yeye atakufanya kuwa shujaa halisi wa imani. Hautaona tabu. Kazi ya Mungu haitakuwa mzigo, wala utaweka kazi ya Mungu kama ziada. Kazi ya Mungu ni lazima na ichukulie kwa uzito wake. Fanya kazi ya Magonjwa